Kama nilivyosema awali kwamba bandari za Ziwa Tanganyika zipo katika mikoa mitatu ya Kigoma, Katavi na Rukwa. Sasa kwa ujumla ufanisi wetu au utendaji wetu wa kazi umekuwa ukiimarika kadri muda unavyoenda. Katika takwimu ambazo tunazo katika miaka mitano tukianzia 2013 na 2014, kwanza ili tuweze kuhudumia shehena katika bandari zetu lazima tupate meli. Kwa hiyo meli ni kitu muhimu kwa sababu pasipokuwa na meli zinazokuja bandarini, basi shehena pia hatutoweza kuiondoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo takwimu zetu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha kuanzia mwaka 2013-14 tumekuwa na ongezeko la meli. Ongezeko la meli kwa maana ya idadi, lakini pia na uwezo wenyewe wa kubeba mizigo, kwa sababu katika sekta hii ya usafirishaji wa majini tunapohitaji meli hatuzungumzii tu idadi labda 10, 20, lakini kuna kitu tunakiita gross registered tonnage, ukubwa wa chombo ukishabihisha na uwezo wake wa kuchukua mzigo. Kwa hiyo unaweza ukawa na meli 100 lakini zikachukua mzigo kidogo, lakini ukawa na meli 5, 10, 20 zikachukua mzigo mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunapoangalia huwa tunaangalia kwa pamoja kwamba idadi lakini na ukubwa. Sasa katika miaka kuanzia mwaka 2014 kwa idadi tulikuwa na meli 13-14 tulikuwa na meli 296 zenye ukubwa wa tani 200,000. Alafu mwaka 14-15 tulikuwa na meli 378 zenye uwezo wa kuchukua tani 244,000. Lakini 2015-16 tulikuwa na meli 315 zilizokuwa na uwezo wa kuchukua tani 201,000. 16-17 meli 307 zilikuwa na uwezo wa kuchukua tani 146,000, na 17-18 tulikuwa na meli 434 zenye uwezo wa kuchukua tani 240,000 kwa maana ya 240,000. Kwa hiyo utaona kwamba tunaendelea kupata tofauti kwa kwenda juu na sio kwa kwenda chini. Na kwa upande sasa wa mzigo ambao ulichukua, yani meli zilikuwa na uwezo wa kuchukua kiasi hichi. Sasa mzigo wenyewe ulichukuliwa kiasi gani? Kwa 13-14 tulihudumia tani 88,340. 2014-15 tulihudumia tani 99,346. Tani 137,570 zilihudumiwa katika mwaka 15-16, na 16-17 tulishuka kidogo tukahudumia tani 136,573, lakini mwaka uliopita wa 17-18 tulihudumia tani 196,844, na mwaka huu ambao tunaumaliza katika mwezi huu tumelenga kuhudumia tani 205,000 kwa mwaka huu. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi tupo takriban asilimia 90 ya malengo yetu, na tunatarajia katika mwezi huu wa sita tutakamilisha kufikia lile lengo. Kwa hiyo utaona katika kipindi cha miaka mitano kuna kuwa na ukuaji wa kwanza meli zinazokuja kwa idadi na ukubwa, lakini pia kiwango cha mzigo tunachokihudumia. Sasa bila shaka watu watataka kuona kwamba tunapozungumzia shehena ya mizigo imeongezeka, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake inakuwa na maana kama pia mapato yatakuwa yameongezeka, kwa sababu mizigo inaweza ikawepo tu alafu isilete kitu chochote. Sasa kwenye swala la mapato pia tuna furaha kusema kwamba tumekuwa na ongezeko la mapato kwa muda wote tangu tumeanza. Mwaka 13-14 tulikusanya kiasi cha bilioni 2.7, na mwaka 14-15 kidogo tulishuka tukaenda katika bilioni 2.1. 14-15 tulihudumia bilioni 2 15-16 tulihudumia bilioni 2.7. 16-17 tulishuti tukaenda kwenye bilioni 4.14, na 17-18 tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 6.75. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika mwaka 17-18 Tunataka kwenda zaidi ya mwaka 18 19, tunataka kwenda zaidi ya 17 18 kwa angalau asilimia 10. Kwa hiyo utaona kwamba swala la ongezeko la meli, swala la shehena tuliyohudumia lina sadifu na ukusanyaji pia wa mapato. Tunatarajia kwamba katika miaka minne ijayo kuenda zaidi ya mara 4 tuliko hapo, kwa sababu kwenye shehena tunatarajia wenzetu wa Kongo wataendelea kupitisha shehena hususan madini mbalimbali. Hivi karibuni tumepata matumaini ya kuhudumia shehena ya madini ya lithium kutoka mashariki ya Kongo. Lithium ni madini ambayo yanatumika kutengeneza batteries za simu, za magari na kadhalika, ambapo kwa sasa hivi soko lake duniani ni kubwa. Kwa hiyo ziko kampuni ambazo zimeshafikia hatua nzuri na wao wana malengo ya kuhudumia kupitisha karibu tani milioni 2 kwa mwaka. Lakini kwa sababu tutaanza na hatuwezi kufika huko mara moja, tunalenga angalau kwa miaka miwili ya mwanzo tuhudumie tani 500,000. Sasa utaona kama kwenye tani 200,000 tumeweza kukusanya bilioni 6. Kwa hiyo tutakapoongezea tukafika labda tani 500,000 katika miaka 800,000 katika miaka mitatu minne ijayo, tutaweza kwenda kwenye mapato mara 4 yake vile vile. Na hii itakuwa si tu kwa bandari ya Kigoma, itaendelea kwa sababu mzigo utakapotoka katika bandari ya Kigoma utapitishwa asilimia kubwa kwa kutumia reli yetu ya kati. Kwa hiyo serikali kupitia kampuni ya reli itapata mapato vile vile, lakini utaenda kusafirishwa katika bandari ya Dar es Salaam pia kule tutakusanya. Kwa hiyo utaona kwamba umuhimu wa bandari zetu hizi za maziwa hususan bandari ya Kigoma katika ziwa Tanganyika, sio katika eneo la Kigoma au eneo la mwambao wa ziwa peke yake, ni kwa ujumla katika muktadha au mustakabali wa nchi nzima, kwa sababu kupitia bandari TRC itakuwa inaleta mzigo na kuondoa. Ukiacha pia TRC, hata wenye magari binafsi pia watapata ajira na kuweza kufanya biashara kwa kupitia bandari hii. Lakini mzigo ama utakuwa umetokea bandari ya Dar es Salaam kuja Kigoma au utakuwa unatoka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna kuwa na manufaa katika pande zote mbili. Na kwa sababu hiyo ndio maana tuna matarajio makubwa kwamba kupitia sekta ya bandari nchi yetu hii itaendelea kunufaika na uchumi wetu utaendelea kuimarika sisi kama bandari ya Kigoma, lakini kwa maana ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania tutaendelea kufanya kazi ili kuweza kuchangia pato kubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.